Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa siku nyingine nzuri ambayo tunakutana tena kwa ajili ya maombi na matamko yenye nguvu na kuleta majibu. Nafikiri hii ni session yetu ya tatu ya matamko ambayo yana nguvu na matamko ambayo yanabeba majibu. Na kama kawaida ambavyo huwa ninaongea kwamba unapokuwa unasema matamko haya, inatakiwa uwe na imani ndani mwako ya kwamba kile unachokisema ndicho hicho kinachofanyika, kwa sababu Mungu yeye aliumba kwa neno, kwa kutamka, na ikitamka kwa imani, akasema liwe jambo fulani nalo likawa. Kwa hiyo tunapokuwa tunatamka maneno na ulimi wetu, kile ambacho tunakisema na tunakisema kwa imani, katika ulimwengu wa roho kinaenda kufanyika. Kumbuka, hivyo ulivyo wewe sasa hivi, asilimia kubwa sana inatokana na matamko ambayo ulitamkiwa katika ulimwengu wa roho, na kwa asilimia kubwa sana ni kile ambacho kimetamkwa juu yako. Hata wale ambao wanataka kukufanyia mabaya ni lazima watamke, ni lazima waseme kinyume na kile ambacho kinatakiwa kufanyika kwako. Sasa wewe unapoenda kutamka ni kwamba unatengua yale ambayo yalikuwa ni wishes zao, vile ambavyo wao walikuwa wamepanga viwe juu yao, wewe unaenda kuvitengua, unaenda kuviharibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na imani, amini kabisa kwamba utakapokuwa umemaliza haya matamko, kujua kabisa kuna vita ambayo ulikuwa nayo itaisha, na uwe aware kwamba kuna watu wa karibu ambao pengine ulipendana nao sana au ulijua kwamba ni watu wa karibu sana. Utashangaa watu wanakaa mbali na wewe, utashangaa watu wanaondoka, au wakati mwingine unaanza kuona true colors, unaanza kuona unaona mabadiliko na unaanza kuona jinsi walivyo, na mwisho wake mna separate. Kama mlikuwa ni marafiki wa karibu, na shangaa tena ule urafiki na ule ukaribu haupo. Kama alikuwa ni partner kwenye biashara, unashangaa tena ile biashara tena inakuwa hamwezi tena kufanya pamoja. Umeona, inasambaratika. Kwa hiyo kuna namna hiyo ambayo inaweza ikaja kutokea kwenye maombi yako, na ikitokea kitu kama hicho inatakiwa kumshukuru Mungu na sio kunung'unika kwa namna yoyote ile. Inaweza ikawa separation, mfano separation ya mtu ambaye ni alikuwa anatakiwa pengine kukuoa. Itaeneza ikitokea separation kama hiyo, unatakiwa kumshukuru Mungu kwa sababu huwezi kujua huyo mtu alikuja kwa sababu gani kwenye maisha yako. Kuna mwingine anakuwa alikuja na mission ya kukuharibu. Mwingine anasema mimi ninataka tuwe partner katika utumishi unaofanya, katika hii huduma unayoifanya. Unafikiri ni mtu mzuri, lakini huko baadaye unaanza kushangaa umeingia katika eneo ambalo unashindwa kutoka, na unashindwa hata kumweleza mtu kwamba nashindwa kutoka. Unaona, lakini ungejua toka mwanzoni, Mungu angekuwa amekuepusha na huyo mtu, usingekuwa umeingia kwenye tatizo kama hilo. Kwa hiyo kuna hicho ambacho kinaweza kikatokea, na ikitokea jambo kama hilo unatakiwa kumshukuru sana Mungu kwamba limetokea. Lakini pia kuna mahali ambapo nitataja jina langu wakati wa maombi. Sasa kwenye maombi nitakapokuwa nataja jina langu, wewe unatakiwa kutaja jina lako, au tuseme unataja majina yako yote matatu. Lakini pia kuna mahali nitataja jina la kwangu. Nitakapotaja jina la kwangu, usilitaje jina langu kalirudia, utalitaja la kwako.
Na kuna tena utaje majina yako yote, full name matatu. Na kuna sehemu huku mbele tutataja majina yetu na majina ya mama. Kwa hiyo utataja majina yako matatu, utataja na jina la mama yako ambalo amezaliwa nalo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utakuwa ukirudia vile ninavyo, nikianza tu na wewe unaanza. Kwa hiyo unarudia vile ambavyo nimeomba. Kwa hiyo ni matamko ambayo utakuwa ukiyarudia. Na ni vizuri ukiwa unafanya haya matamko kila siku. Kama ukiwa unaweza ukaspare half an hour kwa siku, kama ni usiku wakati ambapo umetulia, basi unaweza ukafanya hivyo na ukafanya hizi declaration. Kama unataka kutoa sadaka yako, basi ninaomba tuombe kwa ajili ya sadaka. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu, ninakushukuru Mungu mtakatifu kwa ajili ya huyu ambaye anaenda kutoa kwa imani na anakutolea wewe Mungu. Ninaomba mfalme wa amani kwa yoyote ambaye anayetoa Bwana, ninaomba baraka yako juu yake. Ninaomba pia ukakutane na haja ya moyo wake siku ya leo anapoingia kwenye haya maombi. Ninaomba akakutane na nguvu yako anapoingia katika haya maombi. Ninaomba ukamfanyie jambo la kutisha na la kutisha la muujiza katika maisha yake. Ukamuonekanie Bwana, sadaka yake Mungu ikazungumze mbele zako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi tuanze maombi yetu kama kawaida, huwa tunaanza na maombi ya toba na rehema, na nitakapoanza tu tutaenda moja kwa moja. Sitasimama mahali. Tutaendelea moja kwa moja kuingia kwenye maombi. Sema: Mungu wangu na Baba yangu, ninakuja mbele zako nikikaribia kiti chako cha rehema. Ninaomba unirehemu. E Bwana, ninaomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozifanya. Unioshe kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaomba utakaso kwenye nafsi yangu, kwenye moyo wangu, roho yangu na mwili wangu wote. E Bwana, ninaomba unirehemu kwa habari ya kila roho mbaya ulioituma nayo inanisumbua. E Bwana, ninaomba unirehemu kwa habari ya kila roho mbaya, kila roho chafu ulioituma nayo inanisumbua. Inasumbua uchumi wangu, inasumbua ndoa yangu, inasumbua kazi yangu, familia, huduma ulionipa. Mungu Baba, naomba unirehemu, naomba unirehemu, nirehemu na roho hii iniachie leo, hii roho iniachie leo, niwekwe huru, nihurumie e Bwana, nirehemu e Mungu, mimi ni mkosaji, nirehemu mimi na familia yangu, utuondolee mtaabishaji malangoni mwetu, utuondolee mtaabishaji malangoni mwetu, nirehemu e Bwana, irehemu familia yangu, nirehemu e Bwana, rehemu malango ya familia yangu. E Bwana, ninaomba rehema. E Mungu, ninaomba rehema. E Mungu, ninaomba rehema. E Baba, ninaomba urehemu jina la ukoo wangu upande wa baba, urehemu jina la ukoo wangu upande wa mama. Ninaomba rehema kwa kila uovu ambao ulifanyika, ambao Bwana ulichukua chukizo mbele zako. Baba, ninaomba rehema katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakushukuru kwa siku hii tena, ninapokaribia katika uwepo wako patakatifu pako, ili upate kusikia na kugonga muhuri matamko na ukiri huu nifanyao leo kwa kinywa changu. Nianzapo sala hii, Ninaomba ulinzi juu yangu. Ninaomba ulinzi juu ya mali zangu, familia yangu na vyote vinavyonihusu. Navifunika kwa damu ya Yesu. Nafunika mali zangu, familia yangu na vyote vinavyonihusu kwa damu ya Yesu. Katika jina la Yesu lipitalo majina yote, E Bwana, utete nao wanaoteta nami, upigane nao wanaopigana nami, ushike ngao na kigao, usimame unisaidie, utoe na mkuki, uwapinge wanaonifuatia. Uiambie nafsi yangu, mimi ni wokovu wangu. Waaibishwe, wafedheheshwe wanaoitafuta nafsi yangu, warudishwe nyuma, wafadhaishwe wanaonizulia mabaya. Wawe kama makapi mbele ya upepo, malaika wa Bwana akiwaangusha chini. Njia yao na iwe giza na utelezi, malaika wa Bwana akiwafuatia. Maana bila sababu wamenifichia wavu, bila sababu wameichimbia shimo nafsi yangu. Uharibifu na umpate kwa ghafla, na wavu walioficha umnase yeye mwenyewe. Kwa uharibifu aanguke ndani yake. Na nafsi yangu itamfurahia Bwana na kuushangilia wokovu wake. Mifupa yangu yote itasema, Bwana, ni nani aliye kama wewe, umponyaye masikini na mtu aliye hodari kumshinda yeye? Naam, masikini na mhitaji na mtu amtekaye. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kila vita iliyoinuka juu yangu au itakayoinuka juu yangu haitatulia wala haitanimaliza, bali itapata mwamuzi atakayehakikisha ninapata ushindi. Mimi ni shujaa. Vita yoyote iliyo mbele yangu au itakayokuja mbele yangu nitashinda kutokana na maelekezo ya Mungu. Yeye afundishaye mikono yangu vita, yeye afanyaye vita yangu kuwa ya kwake, yeye atanishindia. Kila anayeniinulia vita kupigana nami, iwe ni roho chafu kutoka vijijini, iwe ni mizimu upande wa baba, mizimu upande wa mama, mawakala wa giza, falme na mamlaka, watu wenye wivu nami na wapangao hila, ninawakabidhi kwa Mungu wangu aliye ngao yangu. Yeye amesema katika neno lake, yeyote atakayenigusa mimi atakuwa amegusa mboni ya jicho lake. Hivyo wote wafanyao vita nami wakutane na hasira ya Mungu wangu sasa, kwa jina la Yesu. Wote wanaofanya vita nami, wote wanaopigana nami wakutane na hasira ya Mungu wangu sasa, kwa jina la Yesu Kristo. Yeyote ambaye anafunga au alifunga mfungo ili aharibu maisha yangu, ili aharibu uchumi wangu, ili aharibu huduma Mungu aliyoiweka ndani yangu na ile huduma Mungu aliyonipa niifanye, ambaye anaharibu biashara yangu, nafasi yangu kazini, nafasi yangu ya uteuzi, nafasi yangu katika siasa, nafasi yangu katika ndoa, afya yangu na afya ya watoto wangu, afya ya mke wangu, afya ya mume wangu, au aibe mamlaka yangu, au aibe nyota yangu, leo hii akutane na hasira ya Mungu wangu kwa aliko, kwa jina la Yesu. Yoyote ambaye amefunga au yuko katika mfungo ili aharibu maisha yangu, ili aharibu utumishi wangu, ili aharibu huduma Mungu aliyoniwekea na huduma Mungu aliyonipa na utumishi ninaoufanya, ili aharibu biashara yangu, ili aharibu nafsi yangu, Na nafasi yangu, aharibu nafasi yangu kazini, aharibu nafasi yangu kwenye siasa, aharibu mahusiano yangu na watu kazini kwangu, mahusiano yangu na marafiki zangu, afya yangu aiharibu au ya watoto wangu, aharibu afya ya mke wangu, aharibu afya ya mume wangu, au anafanya hivyo ili aibe mamlaka yangu au aibe nyota yangu. Leo hii kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninaomba akutane na hasira ya Mungu wangu, akutane na hasira ya Mungu wangu kwa aliko, na akutane na hukumu ya Mungu kwa aliko. Kwa jina la Yesu. Tokea mwanzo ulikuwa mpango wa Mungu kumuumba mtu ili azae na kuongezeka. Ninatamka kuwa mimi Veronica nitazaa na kuongezeka. Ninakataa utasa. Ninakataa utasa. Nitabeba wana wa tumbo langu. Kama ni mwanaume utasema nitabeba wana wa kiuno changu. Nitabeba wana wa tumbo langu. Nitazaa biashara mpya. Nitazaa wazo jipya litakalobadili uchumi wangu, ujuzi mpya, na nitaongezeka sana. Uchumi wangu utaongezeka, ujuzi wangu utaongezeka. Sitazaa mapooza kutoka katika tumbo langu. Sitazaa mapooza kwenye kazi yangu. Sitazaa mapooza katika biashara yangu na shughuli zangu za kuniingizia kipato. Kwa jina la Yesu ninakataa kuambatana na watu ambao hawatakuwa na umuhimu au msaada kwangu katika vita inayotegemea ushindi. Kama Gideon alivyoambiwa na Mungu akatangaze kuwa mtu awaye yote anayeogopa na kutetemeka na arudi na aondoke katika mlima Gilead, na kisha Bwana kuwajaribu kwa ajili ya Gideon. Ndipo sahihi na mimi ninatoa tamko kwa wale ambao watanirudisha nyuma au wananirudisha nyuma kiroho, kiuchumi, katika huduma, katika utumishi, katika biashara, katika kazi na maendeleo, watengwe nami, wapunguzwe maishani mwangu, waondoke kwenye biashara yangu, waondoke katika kazi yangu, waondoke katika utumishi wangu, waondoke katika hii huduma Mungu aliyonipa, waondoke katika uchumi wangu na maisha yangu, ili nikauone ushindi. Ninajitenga nao sasa kwa damu ya Yesu. Ninajitenga nao sasa kwa damu ya Yesu. Ninajitenga na hao watu kwa damu ya Yesu. Watu wote ambao watanirudisha nyuma, watu wote ambao wananirudisha nyuma, ninajitenga na hao kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo, ninashukuru Mungu kwa upako na uweza ulioweka juu yangu. Nashukuru kwa ajili ya karama pamoja na ujuzi ambao umenipa. Leo hii kwa imani na kumaanisha, ninatamka kila mtu ambaye yupo karibu nami sana, kama rafiki, kama ndugu, mchumba, partner wa biashara, huduma, partner wa huduma, fanya kazi mwenzangu, lakini amebeba roho ya Delila ili kuniangusha, ili kunimaliza nguvu zangu. Ewe Delila, jicho la Mungu limekuona. Kuanzia leo nisisikie hata harufu yako karibu nami. Ondoka katika maisha yangu, toka kwenye biashara yangu, toka katika huduma yangu, toka katika nyumba yangu. Ninajitenga na kila mtu aliyebeba roho ya Delila, na kwa makusudi na kwa mkakati amekuja karibu nami ili kunimaliza nguvu. Ninajitenga naye kwa damu ya Yesu Kristo. Ninamtenga na familia yangu kwa damu ya Yesu Kristo. Ninajitenga na kila mtu aliyebeba roho ya Delila, kila mtu aliyekuja kama Delila katika maisha yangu, kwa damu ya Yesu Kristo ninatengana naye, akae mbali na mimi. Kila anaponisogelea akutane na moto. Kama Rutu alivyopata kibali kwa Boaz katikati ya majonzi na upweke, nami nitapata kibali cha ndoa, nitapata kibali cha watoto, kibali kazini, kibali katika biashara, kibali shambani na kibali mjini. Kila harufu mbaya niliyowekewa katika mwili wangu kichawi, ili watu wakiniona wakae mbali nami, ninaiondoa hiyo harufu sasa kwa jina la Yesu Kristo.
Hiyo harufu iniachie sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila harufu ninaiondoa katika jina la Yesu. Kila kinyesi walichonipaka katika uso wangu ili kuniondolea kibali, kibali cha ndoa, kibali kwa mume wangu, kibali kwa watoto wangu, kibali kwenye biashara na kazi na katika utumishi, katika siasa. Ninafuta leo hiko kinyesi, najiondoa kwa damu ya Yesu Kristo. Ninafuta, ninaondoa hicho kinyesi kwenye sura yangu kwa damu ya Yesu Kristo. Ninakiondoa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kuweko moto, naachilia moto ulao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hiko kitambaa cha kaniki walichonifunika au kufunika biashara yangu ili nisionekane, nisipate kibali katika utumishi wangu, katika kazi yangu, katika biashara yangu, kibali mbele ya wakuu wangu wa kazi. Hiyo kaniki ungua kwa moto sasa kwa jina la Yesu. Ungua kwa moto sasa kwa jina la Yesu. Ungua kwa moto sasa kwa jina la Yesu. Nyota yangu iliyofunikwa, iliyotiwa giza, ili kwamba nising'ae, nisisikike, nisionekane. Leo hii naondoa kila kiambaza kilichofunika nyota yangu kwa jina la Yesu. Kila giza ondoka katika nyota yangu katika jina la Yesu. Kila giza ondoka kwenye hii nyota yangu, kwenye nyota ya biashara, kwenye nyota ya ndoa, nyota ya mahusiano, nyota ya kupendwa, kupewa vitu, kusaidiwa, nyota ya siasa, nyota ya utumishi na huduma ya madhabahu ya Mungu aliye hai, kazi, nyota ya kazi, kwa jina la Yesu. Ewe giza ondoka kwa jina la Yesu. Wewe giza ondoka katika hii nyota, ondoka katika nyota ambayo inanipa kibali, na ikawe nuru ya Kristo katika nyota yangu, ikawe nuru ya Kristo nyota yangu, nikang'ae katika kila eneo la maisha yangu, nikang'ae katika kila eneo la maisha yangu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaingia katika lile eneo la kutamka majina yako matatu pamoja na majina ya mama yako, na utataja kwa mara 7. Kwa hiyo mimi nitakuguide, nitasema tu neno fulani. Kwa hiyo sehemu ninayosema fulani utataja jina lako. Fulani uliyetoka katika tumbo la uzazi la fulani, toka katika mafundo yote ya kichawi kwa jina la Yesu. Fulani uliyetoka katika tumbo la uzazi la fulani, toka katika mafundo yote ya kichawi kwa jina la Yesu. Fulani uliyetoka katika tumbo la uzazi la fulani, ondoka katika mafundo yote ya kichawi kwa jina la Yesu. Fulani uliyetoka katika tumbo la uzazi la fulani, toka katika mafundo yote ya kichawi kwa jina la Yesu. Fulani uliyetoka katika tumbo la uzazi la fulani, ondoka katika mafundo yote ya kichawi kwa jina la Yesu. Fulani uliotoka katika tumbo la uzazi la fulani, ondoka katika mafundo yote ya kichawi kwa jina la Yesu. Fulani uliyetoka katika tumbo la uzazi la fulani, ondoka katika mafundo yote ya kichawi kwa jina la Yesu Kristo. Fulani uliyetoka katika tumbo la uzazi la fulani, toka katika mafundo yote ya kichawi kwa jina la Yesu Kristo. Ninajifungua kwa jina la Yesu Kristo kutoka katika kila mafundo ya kichawi na kishirikina ambayo yalifanywa juu yangu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninajitenga na kila uchawi na kila ushirikina kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninalifungua jina langu kokote pale ambapo limefungwa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninalikomboa jina langu kokote pale ambapo limewekwa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nikawekwe huru kwa jina la Yesu Kristo. Mimi ni huru sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Jina langu likabebe moto kokote linakotamkwa, likabebe moto. Kokote linaposemwa jina langu likabebe moto. Kokote linakotamkwa jina langu likabebe moto. Kokote linakotamkwa jina langu likabebe moto. Kokote linakotamkwa jina langu likabebe moto. Sura yangu ninaificha katika damu ya Yesu.
Sura yangu naificha katika damu ya Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu ninajiungamanisha na kuhani atakayenielekeza katika wito alioniitia Mungu. Yule kuhani aliyebeba kusudi la Mungu kwa ajili yangu, nikutane naye sasa. Malaika wanielekeze na kunikutanisha na yule kuhani atakayefunua, atakayelea, atakayenielekeza juu ya wito wangu wa kitumishi Mungu alioniitia. Kwa jina la Yesu ninajiungamanisha na kuhani atakayenielekeza katika wito alioniitia Mungu. Yule kuhani aliyebeba kusudi la Mungu kwa ajili yangu nikutane naye sasa. Malaika wanielekeze na kunikutanisha na yule kuhani atakayefunua, atakayelea, atakayenielekeza juu ya wito wangu wa kitumishi Mungu alioniitia. Wale wote ambao Mungu amenipa, ambao wamebeba kitu cha kimungu ndani yao, na ninatakiwa kuwalea, kuwaelekeza, kuwafundisha, waje kwangu, wanitafute, nionane nao kwa jina la Yesu. Malaika, niletee watu hao toka mashariki, magharibi, kusini, kaskazini. Kila roho ya kuwachelewesha inayowazuia iwaachie kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo, hekima aliyokuwa nayo Mfalme Suleiman, ambayo ni hekima kutoka kwa Mungu, ndio hekima nitakayokuwa juu yangu na uzao wangu. Mimi sio mbumbumbu, wala sio mpumbavu, wala sio ovyo ovyo. Ninakataa hizo roho, iwe zimetumwa kwangu au nimerithi, nazikataa. Ninapokea roho ya hekima na ya uchaji wa Mungu. Hekima yangu itasomwa mahali pote ulimwenguni. Hekima yangu itaonekana kazini kwangu na kunipa kibali kwa wakuu wangu. Hekima yangu itaonekana katika biashara na hivyo kuongeza wateja na mauzo. Hekima yangu itaonekana kwenye familia yangu, katika huduma Mungu alionipa. Hekima yangu itanifanya niwe kama mti kwenye kivuli. Ndege watatua hapo na watu watapumzika hapo. Na hivyo ndivyo itakuwa kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, kama Mungu alivyojidhihirisha kwa Nabii Eliya, ndivyo atakavyojidhihirisha mbele ya adui zangu. Natajulikana ya kuwa mimi Veronica nitamwabudu na ninamwabudu na kumtumikia Mungu aliye hai, Mungu wa kweli, muumba wa mbingu na nchi. Kama Mungu alivyojidhihirisha kwa Nabii Eliya, ndivyo atakavyojidhihirisha mbele ya adui zangu, na itajulikana ya kuwa mimi Veronica ninamwabudu na kumtumikia Mungu aliye hai, Mungu wa kweli, muumba wa mbingu na nchi. Asante Bwana Yesu kwa wasaa huu, kwa kuwa nimefunguliwa, nami nitaona miujiza utakayoifanya kuanzia leo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa ajili ya matamko haya usiku huu wa leo, saa hii na wakati huu. Ninaamini sana Mungu amekubariki na utaendelea kutamka matamko haya kila siku, kila siku, kila siku. Bwana Yesu asifiwe, na utayafanya kwa imani. Mungu akubariki sana. Amen.